A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali ambalo lilokuwa lipo na lilokuja, anauliza muulizaji, tunasikia kuwa mtu anapotaka kutoka nyumbani kwake panapendezeshwa kabla ya kutoka kwenda safari kusali rakaa mbili, na akirudi pia kusali rakaa mbili hizo. Je, jambo hili ni kweli? Naam, hili ni swali ambalo lilikuwa limekuja, muulizaji anauliza hivyo, na hadithi zimekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baadhi hadithi ambazo zilikuwa zimekuja zikaegemezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dhaifu, maulama wamezieleza kuhusiana na udhaifu wake, lakini kuna baadhi ya hadithi ambazo zilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, ambazo zinaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa akiswali rakaa mbili kabla kutoka nyumbani kwake kwenda safari, na akirudi vile vile huswali rakaa mbili hizo. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kuambia ummati wake kwamba mtu anapotaka kutoka nyumbani kwake aswali rakaa mbili. Na nitasoma hadithi ambayo inazungumzia kuhusiana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka nyumbani kwake huwa anaswali rakaa mbili. Hadithi ambayo ilikuja katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal, anasema hadathana Aswad qala, ametuhadithia sisi Aswad amesema hadathana Israil, ametuhadithia sisi Israil an Abi Ishaq an Sa'id ibn Shufay qala kun, amesema Sa'id ibn Shufay, kuntu inda Ibn Abbas, mimi nilikuwa mbele ya Ibn Abbas. Fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi, ay hadith, akaitaja hadithi ambayo inayosema jaala nnasu, walikuwa watu, yasalunahu ani salati fi safari, walikuwa watu wakimuuliza kuhusiana swala, kuswali katika safari. Faqala, akasema Ibn Abbas, kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha kharaja min ahlihi, anapotoka kutoka kwa watu wake. Na tamko la ahli na maana tatu. Maana ya kwanza, yule ambaye anastahiki, yoyote yule, ikiwa binadamu, ikiwa jini, ikiwa mnyama, anastahiki. Kwa maana yoyote yule ambaye anastahiki, kwa maana anatumika hivyo kama ambavyo ilivyokuja katika Qur'ani, wa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Yeye Allah ndiyo ambaye anastahiki kuogopewa na yeye Allah ndiyo anastahiki kusamehe. Na ahlu vile vile ina maana ya watu, kwa maana watu wa karibu. Kwa hiyo hapo maana yake idha kharaja min ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kutoka kwa watu wake wa karibu. Kadhalika ahlu ina maana ya mke wake. Kwa hiyo maana mbili hizo ndio ambazo zinaingia hapo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka kutoka kwa watu wake, Mtume alikuwa anapotoka kutoka kwa wake zake. Lam yusalli, alikuwa haswali illa rak'ataini, isipokuwa rakaa mbili anaziswali kabla hajatoka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, huwa anaswali rakaa mbili, hatta yarjia ila ahlihi, mpaka hurejea kwa watu wake. Hatta yarjia ila ahlihi, mpaka hurejea kwa watu wake, kisha huwa anaswali rakaa mbili nyingine za kufika ndani ya nyumba. Hadithi amesimulia al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika musnad yake, wasahahu al-Imam al-Wadi'i, na akasahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Wadi'i. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala amesahihisha hadithi hiyo katika kitabu chake As-Sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihaini. Ukiangalia hadithi nambari 642 utaikuta hadithi hiyo kwamba Sheikh al-Imam al-Wadi amesahihisha hadithi hiyo. Kadhalika vile vile amesahihisha hadithi hiyo wasahahu Ahmad Shakir, na amesahihisha vile vile Sheikh al-Imam Ahmad Shakir katika takhriji ya Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal katika juzuu ya 4 ukurasa wa 24. Kadhalika hadithi hiyo wasahahu Sheikh Shuaib al-Arnaut, na akaisahihisha vile vile Sheikh Shuaib al-Arnaut fi takhrij Musnad, katika takhrij ya Musnad vile vile nambari hadithi 2160. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambayo inazungumzia kuhusiana na kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki Kwenda safari yoyote ile, isipokuwa alikuwa akiswali rakaa mbili kabla ya kutoka, na anaporudi nyumbani kwake huswali rakaa mbili. Hicho ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa akifanya. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam pemethibiti kwake yeye hadithi ambayo amezungumzia kwamba mtu anapotoka nyumbani kwake aswali rakaa mbili. Hadithi yenyewe tunaisoma an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha kharajta min manzilika, Mtume anasema idha kharajta min manzilika, utakapotoka kutoka nyumbani kwako, fasalli rak'ataini, utakapotaka kutoka nyumbani kwako, fasalli rak'ataini, swali rakaa mbili, tamnaanika, zitakuzuilia wewe rakaa mbili hizo. Katika baadhi ya lafdhi na katika baadhi ya riwaya imekuja yamnaanika, zitakuzuilia wewe rakaa mbili hizo, makhraja su, na utokaji uliokuwa mbaya. Kwa hiyo ili wewe uhifadhiwe nje huko unakokwenda katika safari zako, basi kuwa ni mwenye kuswali rakaa mbili. Wa idha dakhalta, Mtume akaendelea kusema wa idha dakhalta manzilaka, na utakapoingia nyumbani kwako, fasalli rak'ataini, basi swali rakaa mbili, tamnaanika, zitakuzuilia wewe. Katika baadhi ya lafdhi imekuja na riwaya nyingine imekuja yamnaanika, zitakuzuilia wewe madkhala su, zitakuzuilia na uingiaji uliokuwa mbaya. Kwa hiyo ili kwamba mtu yeye aingie nyumbani katika hali ya salama, hali ya kuwa amesalimika, hata vilivyomo ndani ya nyumba vilivyokuwa vibaya, basi epukane navyo kutokana na ubaya wake. Kadhalika vile vile hasira ambazo alizokuwa nazo ile epukane nazo, asiwe ni mwenye kutoa hasira ndani ya nyumba yake. Basi mtu akiingia nyumbani aswali rakaa mbili zitamzuilia na uingiaji uliokuwa mbaya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo rawahu al-Imam al-Haythami fi Majma' az-Zawaid katika juzuu ya pili kurasa 682. Waqala, na akasema al-Imam al-Haythami, rijaluhu muwaththaqun, watu wake ni watu ambao wenye kuathikishwa, ni watu ambao walikuwa ni madhubuti na wenye kubalika hadithi zao endapo wanaposimulia hadithi. Wasuyuti, na vile vile akasimulia al-Imam Suyuti fi Nukat ala al-Mawdu'at, nambari hadithi ilikuwa ya 74. Wal-Bazzar fi Musnad al-Bazzar, na al-Imam al-Bazzar amesimulia katika Musnad al-Bazzar nambari juzuu ilikuwa 15, inategemea na chapa ya kitabu. Baadhi ya chapa zinakuwa zina juzuu nyingi, baadhi ya chapa zinakuwa na juzuu chache, lakini nenda katika juzuu ya 15 sahifa 187 utakuta hadithi wa Subuki. Na vile vile amesimulia al-Imam Subuki fi Tabaqat ash-Shafi'iyya katika kitabu Tabaqat ash-Shafi'iyya juzuu ya 6 kurasa 298. Wa hasanahu al-Albani, na akasahihisha al-Allama al-Albani fi Sahih al-Jami katika Sahih al-Jami nambari hadithi ni 505. Wa auradahu aidan, na akaileta vile vile Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala fi silsilati hadithi sahiha katika kitabu silsilati hadithi sahiha nambari ya hadithi ni 1323. Waqala, na akasema Sheikh al-Albani isnaduhu jayyid, isnadi yake ni isnadi ambayo ilikuwa nzuri. Na jayyid kilugha tunasema kwamba ni isnadi ambayo ilikuwa nzuri, lakini jayyid ina tofauti baina jayyid na sahihi na baina jayyid na hadithi ambayo ilikuwa ni hasan. Panaposema kwamba hadha hadithun jayyid, hii ni hadithi ambayo ilikuwa nzuri na hasan vile vile ni nzuri, lakini ikilinganishwa baina hadithi jayyid, sanadi ya hadithi iliyokuja kama kwamba ni jayyid na hadithi ambayo ilikuwa sahihi, hadithi iliyokuwa sahihi daraja yake iko juu kuliko hadithi ambayo ilikuwa sanadi yake ni jayyid. Lakini ikilinganishwa hadithi sanadi yake ni jayyid na hadithi ambayo sanadi yake ni hasan, hadithi sanadi yake ni jayyid iko juu kushinda hadithi ambayo ilikuwa ni hasan. Kwa hiyo hadithi hasan iko chini ya hadithi jayyid, lakini hadithi jayyid iko chini ya hadithi sahihi. Hadithi inaanza mwanzo kwa juu ni sahihi kwa daraja, kisha inakuja jayyid, kisha inakuja hasan kwa mujibu wa istilahi hizo tatu. Anasema isnaduhu jayyid, isnadi yake ni isnadi iliyokuwa nzuri. Rijaluhu thiqat, watu wake ni watu ambao walikuwa madhubuti tena kweli wenye kubaliwa hadithi zao. Rijalul Bukhari ni watu ambao walikuwa wa Imam al-Bukhari, kwa maana Imam Bukhari amewatumia Watu hao. Kwa hiyo mtu anaposwali rakaa mbili hizo wakati anapotoka ndani ya nyumba yake, basi humzuilia na fitna zitakazojitokeza nje ya nyumba yake. Kadhalika vile vile rakaa mbili hizo mtu endapo kwamba ataziswali, basi humzuia na maasi, kwamba humweka mbali na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile anaposwali rakaa mbili hizo humzuia rakaa mbili hizo na majini ambao walikuwa baya, ambao watakaotaka kumdhuru. Kadhalika kwamba mtu humzuia na vijicho na hasadi, na vile vile humzuia na mambo mengineyo yalikuwa mabaya nje huko ambako anakokwenda katika safari zake. Kadhalika mtu anaposwali, anapoingia ndani ya nyumba, basi humzuia raka mbili hizo na hasira ambazo zilikuwa za ovyo, hasira ambazo zilikuwa hazina sababu, ambazo hasira hizo huwatolea watu ndani ya nyumba. Kadhalika ndani ya nyumba huenda ikajitokeza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa sio vizuri, basi mtu huyo humzuilia ya raka mbili hizo, humzuilia na vitu hivyo ambavyo vilivyokuwa sio vizuri visimfike na madhara yake yawe mbali na yeye. Lakini ifahamike vile vile ikiwa kwamba rakaa mbili hizo mtu anaposwali akitoka nje humzuilia na mabaya, basi ifahamike mafuhumu mukhalafa kwamba inakuwa ni sababu ya mtu huyo kufunguliwa milango ya kheri, kwa sababu mtu akizuiliwa na mambo mabaya, basi kheri ndizo ambazo zinazokuwa zinamjia. Kadhalika akiziswali rakaa mbili hizo wakati anapokuwa ndani ya nyumba, basi mtu huyo huwa anafunguliwa milango ya kheri akikiwemo ndani ya nyumba. Lakini je, hapo hapo pana swali ambalo watu wengi pia huliuliza swali hilo kwamba vipi kwamba mimi rakaa mbili hizo nilipotoka safari niliziswali mimi, lakini niliporudi nyumbani nikaswali rakaa mbili za kufika ndani ya nyumba, lakini nikajiwa na shida kwenda dukani, nikatoka nyumbani nikaenda dukani, au nikatoka kwenda msikitini. Ikiwa kwamba wewe umeswali rakaa mbili kisha ukawa umetoka nyumbani uko maeneo ya pale pale nyumbani, ima umekwenda msikitini au umekwenda dukani kununua kitu, au umekwenda kwa jirani kuwasalimia, au uko pale pale maeneo ya nje nyumbani ukatoka, wewe hurusiki kwamba ukiwa umetoka maeneo pale pale nje katika maeneo yale yale ya mtaa wako, hurusiki kwamba kuswali rakaa mbili. Na hayo akaashiria Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ukiangalia katika kitabu chake ambacho kinachoitwa Sharh 40 An-Nawawiyya lilimami Abi Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, ambacho amekisherehesha yeye Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, ameyaeleza hayo na akaashiria hayo kwamba mtu kuswali rakaa mbili kila anapoingia ndani ya nyumba ni jambo ambalo kwa bid'a. Akasema katika kipengele, akasema yakuna al-amalu muwafiqan lishari'ati fi sababihi, iwe kitendo kinawafikiana na sheria katika sababu yake. Wadhālika bi an yaf'ala al-insanu ibada, na hayo ni kufanya mwanadamu ibada laysa lisababi, kwa sababu lam yaj'alhu Allahu sababan, yani mtu kwamba akafanya kitendo ambacho Allah hajajalia sababu. Mithlu, kwa mfano, an yusalli rak'ataini, kuswali mtu rakaa mbili, kullama dakhala baitahu wayattakhidhaha sunna, kila pale ambapo anapoingia nyumbani kwake, kila pale ambapo anapoingia nyumbani kwake, wayattakhidhaha sunna, na akaifanya jambo hilo kuwa ni sunna. Kwa hiyo kila pale ambapo anapoingia, maana yake ametoka amekwenda dukani, akirudi anaswali rakaa mbili, ametoka labda amekwenda msikitini, akirudi anaswali rakaa mbili. La, sio hivyo, bali ikiwa wewe umekusudia unatoka unaenda safari, unaenda maeneo ya mbali kidogo, basi unaruhusika kuswali rakaa mbili ukatoka katika ule mtaa wako, unaruhusika kuswali rakaa mbili za kutokea ndani ya nyumba, na unaporudi kutoka katika safari yako hiyo, basi vile vile unaruhusika kuswali rakaa mbili. Lakini sio kila unapoingia, yani unapoingia na kutoka kwa mbao swala rakaa mbili, hata ukiwa uko maeneo pale pale nyumbani, jambo hilo fahadha mardudu, jambo hilo litakuwa ni yenye kurejeshwa. Ma anna salata asluha mashru, pamoja na kwamba asili ya swala yake pamoja na kwamba swala asili yake kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limewekewa sheria. Kwa hiyo mtu yani ikiwa kwamba yeye kila anapoingia na kutoka, hata akiwa yuko pale pale mtaani akawa swali, hilo itakuwa si jambo la sawa. Lakini kwamba mtu anapotoka akaelekea sehemu ya mbali, labda ametoka hapa akaelekea mjini, au ametoka hapa akaelekea shamba, au ametoka hapa akaelekea maeneo ya Mbweni, au ametoka hapa akaelekea maeneo ya daraja bovu, au akatoka hapa akaelekea maeneo ambayo alikuwa anatumia kipando masafa kidogo yako mbali kidogo, basi mtu huyo anaruhusika kuswali rakaa mbili, na anaporudi nyumbani vile vile anaruhusika kuswali rakaa mbili, na zinakuwa ni zenye kumwekea hifadhi na kumwekea ulinzi kutokana kile ambacho kilichokuwa kibaya. Kwa hiyo naam, Kwa mujibu wa swali ambavyo ulivyoulizwa, naam, rakaa mbili hizo zimethibiti na ni kweli kwamba zimethibiti kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiziswali. Kadhalika vile vile akahimiza umati wake na kuhimiza kila mtu katika umati wake kwamba anapotoka nyumbani aswali rakaa mbili zitamzuilia kutokana na utokaji mbaya, na anapoingia nyumbani aswali rakaa mbili zitamzuilia kutokana na uingiaji mbaya. Kwa hiyo ni muhimu juu yetu sisi kuitambua suna hii na kujihimiza katika jambo la kuitekeleza ili tuwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri na hali ambayo ilikuwa ya kufunguliwa milango ya kheri na kufungiwa ile milango ya shari. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.